Wapendwa wasikilizaji na wafuatiliaji wa chaneli yetu hii, karibuni katika tafakari yetu ya siku hii ya leo tunapofanya sherehe ya Pentecoste. Pentecoste ni sherehe ambayo inafunga kipindi cha Pasaka. Zimetimia sasa siku 50 tangu tuliposherekea pamoja ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na kwa sherehe hii basi kipindi chetu cha Pasaka kinafikia tamati na tunajiandaa kuingia katika kipindi cha kawaida cha mwaka wa kanisa. Ndugu zangu wapendwa, tunaofuatilia chaneli yetu hii, katika sherehe ya Pentecoste yapo mambo mengi ya kujifunza. Kwanza kabisa, uwepo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ambaye anawashukia mitume. Mitume wamekaa pamoja, na hii ni ishara kwamba Roho Mtakatifu anapokuja anataka tujenge umoja katika kanisa. Lakini pia tunaposherehekea sherehe hii ya Pentecoste, tunamaanisha kwamba kanisa linazaliwa upya. Na kuzaliwa upya kwa kanisa kuna wapa utume mpya waamini walei katika kuyatakatifuza malimwengu kupitia maisha yao. Sio tu waamini walei, hata wale wenye daraja katika kanisa wanao wajibu mkubwa na wanapokea pia wajibu mkubwa katika kuwaelekeza wale ambao mama kanisa amewakabidhi katika kutimiza utume wao. Ndugu zangu wapendwa, Roho Mtakatifu anapokuja anatuletea mapaji yake saba, anatuletea zawadi mbalimbali, zawadi ambazo katika maisha yetu ya kiroho zinatunufaisha, zinarutubisha roho zetu, zinatufanya kuwa watu wapya, watu ambao tunafuata kwa utaratibu maisha ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kupitia mateso, kifo na ufufuko wake sisi tunakombolewa. Tumesikia katika somo letu la kwanza kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Mitume wamekusanyika pamoja, mitume wanakaa pamoja, na katika huo mkao wao wa pamoja Roho Mtakatifu anawashukia na anawapa mapaji yake saba, akiendelea kuwatakatifuza, akiendelea kuwanufaisha na kunufaisha maisha ya wale ambao wanawahudumia. Mkao huu pamoja ambao wanauonyesha mitume ni ishara kwetu sisi ambao tunamfuata Kristo kuwa na ule umoja ambao Kristo aliyoomba. Tumekuwa tukisikiliza Injili ya Mtakatifu Yohane katika kipindi hiki cha nyuma, hasa wiki iliyopita. Roho Mtakatifu anapokuja anatuletea umoja. Umoja kwanza kabisa katika mioyo yetu, umoja na nafsi zetu, umoja na Bwana wetu Yesu Kristo. Tunapojitahidi kujenga umoja na Bwana wetu Yesu Kristo, tunaweza pia kujenga umoja na wale ambao tunaishi nao, na kwa namna hiyo tunayatakatifuza malimwengu, hasa katika kuendeleza umoja huo ambao Kristo aliuomba na kwa njia ya Roho Mtakatifu tumeupokea. Lakini pia Roho Mtakatifu anapokuja na kuingilia katika huo umoja ambao Kristo aliuweka, anaendelea kutunufaisha, anaendelea kututakatifuza, anaendelea kutufanya kuwa viumbe wapya kupitia yale mapaji saba ya Roho Mtakatifu ambayo kwa namna pekee leo tunayapokea. Ndugu zangu wapendwa, wafuatiliaji wa chaneli yetu hii, tumuombe Mungu Roho Mtakatifu anapokuja, kwanza kabisa ayafanye maisha yetu kuwa mapya, ayafanye maisha yetu yafanane na maisha ya Bwana wetu Yesu Kristo, hasa katika maisha yetu ya kiimani. Anapokuja atuongezee fadhila ya imani, atuongezee fadhila ya mapendo, ili tuendelee kuishi kwa amani, tuendelee kuishi kwa matumaini. Wapo watu wengi ambao katika kipindi hiki wanapitia changamoto mbalimbali, ukosefu wa amani katika mataifa yao, ukosefu wa upendo, watu wanashindwa kupata mahitaji yao msingi. Lakini Roho Mtakatifu anapokuja anatufundisha kujenga umoja, anatufundisha kuwa na mapendo, anatufundisha kuendelea kuishi fadhila ya imani tukiwa na matumaini makubwa. Tumuombe ndugu zangu wapendwa, huyu Roho Mtakatifu anapokuja aendelee kuturutubisha katika maisha yetu ya kiroho, aendelee kutufanya upya katika maisha yetu ya imani, ili tuendelee kusimama imara kama askari hodari wa Bwana wetu Yesu Kristo, tukiendelea kuitetea imani yetu bila kuogopa, bila kukata tamaa na bila kuishiwa nguvu Katika maisha yetu ya kiroho. Wakati mwingine kutokana na udhaifu wetu wa kibinadamu tunashindwa kusimama imara, tunashindwa kuonyesha kwamba sisi kweli ni Wakristo, sisi kweli ni askari hodari wa Bwana wetu Yesu Kristo. Leo Roho Mtakatifu anapokuja aendelee kutukirimia mapaji yake saba: paji la uchaji wa Mungu, paji la hekima na paji la nguvu, ili tuwe imara katika imani yetu, tuwe hodari katika kutii na kufuata maongozi ya Mwenyezi Mungu ambayo tunayasikia kupitia viongozi wetu wa kanisa. Ndugu zangu wapendwa, wafuatiliaji wa chaneli yetu hii, tumuombe Roho Mtakatifu aendelee kuishi ndani yetu, aendelee kutusaidia tuendelee kusonga mbele katika imani, ili nasi tunapoimarika tuweze kuwaimarisha pia ndugu zetu. Kwa namna hiyo, ninawatakia sherehe njema ya Pentekoste na mwanzo mpya wa maisha yetu ya kiroho, tukiichuchumilia ule utakatifu ambao ndio wito ambao Bwana wetu Yesu Kristu amewaitia. Kukuletea tafakari hii, mimi ni Shemasi Vincent Msofe wa Jimbo Katoliki la Same, na ninafanya utume katika nyumba ya askofu hapa Same. Ninawatakia nyote Pentekoste njema. Tumsifu Yesu Kristu.